Ya maombi huwa kuna, kwenye chumba cha muujiza huwa kuna sauti za aina tatu. Sauti ya kwanza ni sauti ya Mungu. Sauti ya pili ni sauti yako mwenyewe, unasikia njaa. Sauti ya tatu ni sauti ya mizimu. Sauti ya nne ni sauti ya mazingira. Haleluya, haleluya. Sauti ya mazingira inaweza ikakutoa kwenye maombi, hujaisikia sauti ya Mungu. Na katikati ya maombi lazima uwe na ufahamu, hizi sauti inayosikia ni sauti ya Mungu au ni sauti yangu au ni sauti ya mizimu au ni sauti ya mazingira. Lazima uwe na ufahamu ni sauti ya nani inayoongea. Hapo kwenye Ayubu ametuambia katikati ya maombi, usingizi mzito, Mungu hujifunua kwa watu. Mungu anafanya nini? Anajifunua. Mungu anajifunua. Kuna watu, kuna kitu wanatafuta kiroho. Mungu anajifunua. Mungu anajifunua. Kwa hiyo kuna mtu anajua hii mitambo. Kwa hiyo hapa utii ninaozungumzia ni utii wa matendo. Unasikia nini ukiwa kwenye maombi? Unasikia nini kwenye maelekezo? Mchungaji amekuelekeza, unasikia nini? Saa nyingine unasikia sauti inakwambia hivi, nitolee fungu la 10, alafu unasema hii sauti ni sauti ya mchungaji. Kumbuka mchungaji akiwa hapa, sio yeye anatoa maelekezo, ni Mungu anapitisha maelekezo kwa mtumishi wa Mungu. Hiyo sauti ukiisikia unaifanyia nini? Kuna sauti inakwambia hapa nilipoweka mguu nahitaji nilete boksi 5 za tiles, tunahitaji kuondoa hiyo. Hiyo sauti unasikia nini? Sauti yoyote unayoisikia inaenda na matendo. Inaenda na nini? Hiyo sauti inaenda na matendo. Unaposikia ile sauti, unaitii sauti au unaipuuzia ile sauti? Halo? Unapotii hii sauti inakuwa imebeba uaminifu. Sema uaminifu. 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 Uaminifu ni kitu kingine. Kuna mtu alisikia sauti. Aliposikia hii sauti, na hii sauti ilikuwa inamwelekeza, ikamwambia nenda, kuna kanisa kijijini. Alikuwa ni mchungaji. Nenda kanisa fulani kijijini, na pale kwenye lile kanisa nenda na kiasi fulani, alafu ukifika pale mpe mchungaji. Sasa huyu mtumishi yuko kwenye kanisa lake, anaambiwa leo hakuna kuingiza ibada, leo hakuna kuingiza ibada, nenda kwenye kanisa fulani napeleka kiasi fulani kwenye lile kanisa, nenda. Yule mchungaji akatii sauti, akajua hii sio sauti ya kawaida wala sio sauti yake. Akatoka katikati ya kanisa, akatafuta tu mtoto wa kiroho akamwambia leo utahubiri. Yeye akasafiri akaenda kanisani. Kanisa liko kijijini kabisa, katikati ya pori. Alipofika pale ndani ya kanisa ile, anafika yule mchungaji alimwangalia akamwona, mbona huyu kama ni mtumishi wa Mungu. Yule mchungaji akakaa kule nyuma, wala kujitambulisha kwamba ni mchungaji. Lakini katikati ya ibada inaendelea, akahamishwa kwenye hiyo ibada, akapelekwa mpaka kwa mchungaji. Halo? Mpaka kwa mchungaji. Sio tena kanisani, mpaka kwa mchungaji. Akaonyeshwa maisha yake yote. Alipoonyeshwa yale maisha, Akasikia sauti inamwambia, umekuwa na moyo mgumu. Sasa ninakwambia, angalia maisha ya watumishi wenzako wanavyoishi. Akiwa katikati ya ibada na yule mchungaji anahubiri, akaanza kulia. Kumbuka wewe ni mchungaji, analia. Mchungaji huwa ana mapepo, analia kulia kule kwa mapepo. Sasa mchungaji akawa anahubiri, akamwambia to to, akamuita. Alipomuita akaanguka pale madhabahuni, akaanza kulia na garagara, analia analia. Sasa huyu mchungaji akaanza kumkemea, kemea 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 kemea. Baadaye sauti ikamwambia hivi, unamkemea Mungu, huyu hana mapepo, unamkemea Mungu. Kuna vitu Mungu alisema na huyu mtu. Akaendelea kusema naye, akasema naye, akasema naye, akasema naye. Alipomaliza akarudi akakaa kule mwisho. Baadaye saa ya ushuhuda akasimama akamwambia mchungaji, mimi sikujui, ila nikiwa katikati ya ibada nataka kuongoza ibada, Mungu ameniambia nije kwenye kanisa hili, lakini nilipokaa nimepelekwa mpaka nyumbani kwako, nimeonyeshwa maisha yako yote, lakini Mungu ameniambia kuna kitu nimekuja nacho, hebu katengeneze 1, 2, 3, 4. Mchungaji aliona huyu ni nabii kaingia kanisani, akasema amejuaje maisha ya watoto wangu hawana karo na wamefukuzwa watoto watatu wa mchungaji walikuwa nyumbani, na mchungaji ameshakata tamaa, amesema hao watoto watakaa hapa wafanye tu kazi za ndani, elimu yao basi, kwa sababu walikuwa mwaka wa pili, hawezi kwenda tena mwaka wa tatu. Halo. Akasema huyu ni nabii aliyeingia hapa ni nani? Nabii. Akamwambia sio hilo, akamwambia na maisha ya mke wake. Mchungaji akasema nilisikia niongoze sala ya toba tena. Ala, ameingia nabii aliyeona maisha ya nani? Ya mtumishi wa Mungu. Ni nini ninakufundisha mwana wa Mungu? Ala, huyu mchungaji alitii maelekezo. Kumbuka ni mtumishi wa Mungu, ana madhabahu, lakini alitii nini? Maelekezo. Kumbe maelekezo aliyotii anakwenda kuokoa nyumba ya mchungaji. Sema amina. Aibu ya mchungaji ni aibu ya washirika. Umesema aibu ya mchungaji ni aibu ya washirika. Tena washirika ndio watapigwa mawe. Angalieni mchungaji wenu, angalieni maisha yake, wanaanza kumdhihaki. Kumbe tayari yule mchungaji kule mtaani walishaanza kusema, mchungaji gani? Angekuwa mchungaji, mbona watoto wake wako wanarandaranda hapa? Angekuwa mchungaji, mbona watoto wake wameshindwa shule? Angekuwa mchungaji, mbona ameshindwa kuwapeleka wapi? Lakini Mungu akamuinua mtu kutoka wapi? Hello? Akamuinua mtu kutoka mbali, akatii maelekezo. Sema faida ya kutii maelekezo. Yule mchungaji aliyetii maelekezo alikuwa na changamoto na yeye ya kwake ambayo ilikuwa imeshindikana muda mrefu. Halo. Changamoto kubwa, alikuwa na changamoto ya ndoa. Alipomaliza kuisikia sauti ya Mungu, akafanya ule uinjilisti, akamaliza. Alivyorudi nyumbani baada ya wiki moja, ndoa yake ikakaa salama. Sema amina. Mungu anashughulikia mambo yaliyoshindikana muda mrefu, lakini katikati ya kutii. Unatii nini? Maelekezo gani unayatii? Angalia, akawa salama, wala hakuteseka sana. Mchungaji alikuwa anafunga anaomba, anaenda mlimani anafunga anaomba, jamani ndoa, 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 Kanisa limeomba, wana maombi wapo hapa, wameomba mpaka wamesema sasa ni nini, wamechoka. Lakini Mungu akatengeneza njia kwa wepesi. Lile jambo alilolitesekea miaka na miaka, Mungu akalifanya kwa siku moja, kwa sababu ya kutii nini? Maelekezo.
Mkitii, kinyume chake msipotii mnafanya nini? Hizi ni nyakati za mwisho. Mungu anataka tusikie sauti yake kuliko sauti zote tulizozisikia huku duniani. Mungu anataka tutii sauti. Hizi ni nyakati za kutengeneza. Hizi ni nyakati za kusikiliza maelekezo. Mungu anatuambia nini kwa habari ya Mkristo? Halo? Habari ya Mkristo kuacha dhambi. Habari ya Mkristo kusamehe. Nakuta watu ndugu na ndugu. Oh? Hello? Inawezekana umekaa hapo na mpendwa lakini hamsalimiani. Lakini tunatoa sadaka. Biblia